Utaona hekalu la kwanza jinsi lilivyokuwa. Hekalu la kwanza lilikuwa limegawanyishwa mara tatu. Halikuwa hekalu kama vile tunasoma siku ya leo. Kwanza kabisa, siku ya leo wazee na wamama wanaketi pamoja, wanamsifu nani? Mungu. Hiyo haingefanyika katika the first temple. It was known as the tabernacle. Katika tabernacle ya Mungu katika Agano la Kale haingefanyika hivyo. So it had three sections. Kuna what we call the temple court. Kwanza kule nje kulikuwa kunaitwa the outer court. Kule nje kulikuwa kunaitwa the outer court. Ile outer court, wale ambao ni Gentiles, wale ambao si wana wa Israeli na wangependa kuja katika tabernacle, walikuwa wanakaa kule nje. Kulikuwa pia na ka section ya women court, mahali wamama wangefanya nini? Wangekaa. Kulikuwa na temple yenyewe. Temple yenyewe ilikuwa inaitwa temple court. Na katika temple court ni wanaume tupu walikuwa wanaingia wapi? Mahala pale. Na si wanaume hivi hivi, ni wale walikuwa watumishi wa Mungu, wale walikuwa wamejuana na Mungu na wanatimiliza sheria. Na katika kutoka kwa the temple court kulikuwa na pazia. Kwanza ukitoka kule outer court uingie kwa temple court, kulikuwa na pazia. Kwa hivyo yule ako outer court hangeona ni nini kinaendelea katika temple court. Ukiingia kwa temple court kulikuwa na the holy place. Pia kulikuwa na nini? Na pazia. Hapo tu ni wachungaji peke yao walikuwa wanaingia mahala pale, the holy place. Kwa hivyo wachungaji wangeingia pale, wamuombe Mungu wao, wasamehewe dhambi zao, walilie Mungu kwa ajili ya wana wa Israeli. Na kutoka kwa holy place kulikuwa na mahala pengine ambapo paliitwa the Holy of Holies. Holy of Holies haikuwa ni mchezo. Hapa wachungaji hawakuwa wanafanya nini? Wanaingia. The priest hawakuwa wanaingia. Kuna mmoja tu ambaye aliruhusiwa kuingia the Holy of Holies. Naye aliitwa nani? The High Priest. Kwa hivyo kama ni leo, bishop wetu ni nani? Anaitwa Albert Yego alitoka bwana, ni retired.
Abraham Mulwa.
Amulwa. Kwa hivyo kama ni leo, Mulwa ndiye angefanya nini? Angeingia the Holy of Holies. Wachungaji wengine hakuna angeruhusiwa kuingia wapi? Hiyo ndio ilikuwa the tabernacle. Na la kushangaza, the Holy of Holies, huyu mkuhani mkuu aliingia safari moja tu kwa mwaka. Sio kila siku, ati kila Sunday ninaingia. Wapi? Just once in a year. Na akiingia pale alikuwa amefungwa mguu. Kwa hivyo kuna nyororo. I don't know kama ni nyororo walikuwa wanatumia ama ni nini. Na hawamfungii kwa the Holy of Holies, wanamfungia akiwa huko kwa wachungaji. Ili akiingia huko wakikaakaa wasikie, hawasikii ile movement, wanafanya nini? Wanamvuruta. Kwa sababu atakuwa tayari ameuawa na nani? Na Mungu. Hapo kuhani mkuu angeingia na dhambi, hangetoka mahala pale. That is how serious it was. Na mahali pale ndio kulikuwa the Ark of God. Na yeye kazi yake ilikuwa kwenda pale aombe msamaha kwa niaba yake mwenyewe na aombe msamaha pia kwa wana wa Israeli. That is the tabernacle ya Agano la Kale. But this is what happened. Siku ya Friday wakati Yesu anakufa, there are several things ambazo zilifanyika. Sitaki kwenda kwa zote, maana ninataka kudwell na what happened on Monday.
Morning why Jesus has risen. Lakini siku ya Friday jioni saa 9, kabla Yesu hajafanya nini? Hajakata roho. There is something that happened. Kitambaa ya hekalu ilifanya nini? Ilipasuka.
Ilipasuka.
Kwa hivyo the Holy of Holies sasa ikapasuka. Kwa hivyo kama ni mchungaji ambaye alikuwa kwa the holy place, angeona what is inside the Holy of Holies. Hawa wazee ambao walikuwa kwa temple court pia wangeangalia waone ni nini kiko ndani kwa the holy place, na wale wako nje vile vile wangetazama waone ni nini kilikuwa kinaendelea. This veil kukatika na kupasuka mara mbili, it has a significance. It allowed me and you. Tulisema wanawake walikuwa na wapi? Na mahali pao. Kumbuka hawangeingia mahali pa wachungaji, hawangeingia kwa temple court. But this time round, and that is the reason as to why niliwaambia ninajivunia kuwa mhuduma wa Agano Jipya. Wakati pasia lilipasuka, tukapewa uhuru ya kwamba sisi wote tunaweza kwenda mbele za Mungu, tumuombe na asikie dua yetu.
Zetu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
That is why ninajivunia kuwa mhuduma wa hili Agano Jipya. Ndugu wetu Albert alitusomea vizuri Mathayo na akasomea pia Luka, na sitarudia. Ukisoma vizuri inaeleza vile pasia ilifanya nini?
Ilipasuka.
Ilipasuka. Na akida mmoja wakati aliona Yesu amekata roho, kwa sababu kabla hajakata roho kulikuwa na tetemeko kubwa la ardhi. When I was reading certain history, nilikuja kugundua ya kwamba kuna watu wa recapture what happened wakati ya Yesu. And these were Chinese. Ukiingia katika historia ya Chinese, walinakili vizuri ya kwamba siku fulani kulikuwa na mtetemeko wa ardhi na kukawa giza nini? Mchana.
Mchana.
Lakini hawakujua ni maneno ya Yesu. The same day ambayo Yesu alikufa, the Chinese waliweza kuweka katika vitabu vyao. I don't know kama sisi wa Afrika tulikuwa tunaweka historia. I don't think so. But the Chinese waliweka hilo jambo ya kwamba saa fulani na fulani siku hii kulikuwa giza mchana. Kwa hivyo huyu akida alipoona kumekuwa giza mchana na kumekuwa na mtetemeko, hata yeye akakiri na akasema ya kwamba kweli huyu Yesu ambaye amewekwa msalabani alikuwa mwenye haki. Tuingie sasa kwa neno la siku ya leo. Nilitaka tu kuwaelekeza kidogo tuweze kuona vile ilivyokuwa nyakati za Agano la Kale. So today's sermon, theme ya siku ya leo, the risen Christ is our victory. The risen Christ is our victory. Yaani Yesu ambaye amefufuka ni ushindi wetu.
Wetu.
Kuna mambo kadhaa ambayo tumeiona katika kitabu cha Wakorintho. That is 1 Corinthians chapter 15 verse 16 to number 24. Hatutasoma, lakini I will guide you to understand very quickly. Kwanza niseme ya kwamba kupasuka kwa pasia, kuna mambo matatu manne ya muhimu tunastahili kuyaweka maanani. Leo ni Jumapili, ndio Yesu alifufuka asubuhi.
We are celebrating the day. Na serikali all over the world, they extend it mpaka siku ya Monday ili watu wawe na wakati mzuri wa kucelebrate Christ. But I may have a question. Why do you celebrate the ascension of Christ? Why do you celebrate the resurrection of Christ? If you don't know, please understand around four things as to why we celebrate Christ. Kwanza, my point number one, the veil is already torn. The veil is already torn. Why is it significant kwetu ya kwamba pasia imepasuka? Pasia imepasuka kumaanisha ya kwamba the barrier, not barrier, sorry. Barrier, yes. Hii kizungu saa zingine ilikuja na meli. Na nikiambiwa niongee lugha yangu hata sijui. Sasa ni gani mzuri? So the barrier, yani ile kizingiti, kizuizi, very good. That's good word. Ile kizuizi ambayo ilikuweko kati ya mimi na Mungu Baba imeondolewa. So Jesus anadhihirisha ya kwamba there is a through way. Si mahali unaenda ukitembea mahali kuna mashamba kubwa, unaendaga unakuta kibao kimesema no through way. Kwa hivyo ni turn around uzunguke, hata kama lami sijui iko kilomita ngapi, wewe shauri yako, zunguka. But when Jesus came, alikuja kufanya a through way. Kwa hivyo sisi sasa hatuna kizingiti ama kizuizi cha maombi yetu. You can pray to God directly na Mungu aweze kusikia maombi yako. So number two, the veil which separated the holy place na the holy of holy sasa imeweza kufanywa wazi. What does that mean? God's holiness. We were separated from God's holiness because we were sinful humanity. But the veil ambayo imepasuka means that we can now access God's holiness. That is why Biblia inasema tuombe kupitia kwa jina la nani? La Yesu. Kumbuka jina hili la Yesu ndiyo imeinuliwa kuliko majina yote. Ya kwamba katika jina la Yesu every knee shall bow and every tongue shall confess that Jesus is Lord. Na pia vile vile hakuna magonjwa ambayo yanasimama mbele ya jina la Yesu. Jina la Yesu ni jina la nguvu. And that is why the new covenant is so special to us. It is in the new covenant that we have been given authority to use the blood of Jesus. It is the new covenant that we have been given authority to use the name of Jesus. Manabii wa kale, they never used the name of Jesus. They never used the blood of Jesus. But today, we are using it. How privileged we are. Na kwa sababu tunaitumia kwa neema. Let me tell you, the threshold ambayo ilikuwa inahitajika in the old covenant, sisi sijui tungefanya nini. With the generation that we have, I don't know what we could have done. Lakini today tunaokolewa kwa neema. Tunajaliwa kwa neema. Unasomesha watoto kwa neema tu. Watu wanakupenda kwa neema tu. Just By the grace of God. And this grace of God came with Jesus. Enda usome John chapter 1 around verse 12 pale chini kidogo. Utakuta ya kwamba kwa mkono wa Musa kukaja Torati, lakini kwa mkono wa Yesu kukaja neema na ukweli. This is the Lord that we are serving this moment. Wakati pia pasia ilipasuka, it meant another thing. It meant that the old covenant has come to an end and there rises a new covenant. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
The covenant through the blood of Jesus.
Of Lord Jesus Christ.
The covenant that has power, that has victory. The covenant that speaks good to us. Hallelujah.
Amen.
I am happy to be a servant and a friend of Jesus, working with him in this new covenant. Another point is that access to God is now available to all through faith in Christ. Kwa hivyo siku ya leo hakuna mama ataambiwa wewe hautakuwa mchungaji. God has given you an opportunity.
Amen.
Lord Jesus, our Savior, has given us an opportunity. Whether wewe ni mama, wewe ni mzee, wewe ni kijana, ama wewe ni nani, umepewa nafasi sasa ya kumtumikia Mungu. And that is why today we have so many women that are pastors serving in several churches, praising the Lord and glorifying Him because they are serving under the new covenant. This was not so in the old covenant. What a covenant that Jesus has introduced to us. What a service that the Lord has put us in so that we can serve Him through faith. That was point number one. Hata kama mumeona hiyo yote, it was point number one. The veil is already torn. We come to point number two. This is about resurrection and ascension of Jesus. Resurrection and ascension of Jesus. What it means. Resurrection and ascension of Jesus, what it means. So point number one, the resurrected Christ and ascension of Christ means that God has vindicated Christ. That is my point number one. God has vindicated Christ. Yaani Mungu ameidhinisha Kristo. Wakati Yesu alipokuwa anakuja ulimwenguni, Mungu alimtuma. He was sent for a mission. Na mission hii ilikuwa enda ufe kwa ajili ya mwanadamu. Na vile vile kupitia kifo chako na kupitia kuteswa kwako ulete ukombozi kwa walimwengu, ili unipatanishe mimi na hawa watu. That was the mission that God gave Jesus to come and do. So when he dies for our sins, unakumbuka akiwa Gethsemane, mateso ilikuwa mengi sana, na kuna ombi aliomba, akaomba Mungu, ikiwezekana niondolee nini kikombe hiki. It was not a joke. Alikuwa anaumia, lakini akasema mapenzi yako ifanye nini? Ifanyike. So there was no shortcut. Mapenzi ya Mungu ilikuwa Kristo, you have to die. My only begotten son, you have to die for humanity. Na ndiposa akajikaza, You can see that Jesus went to an extent ya kwamba aliweza kutoa jasho ya damu. I've never seen that. Ndugu Stima, umeshaona mtu tu? Mimi naonaga watu wakifanya kazi sana, jasho inajaa kila mahali, anamwagika jasho kama maji. Lakini this time round, imagine Jesus went to an extent ya kumwaga nini? Jasho ya damu. It could be kuna hata veins zilikuwa zimekatika mahali. Ama wewe unafikiriaje hii damu ilitoka wapi? It was a moment ambayo Yesu aliteseka sana. Lakini kwa ajili ya kukubali kwake Yesu kukufa kwa ajili ya dhambi zetu, then God validated him. He was vindicated. And therefore God exalted him to heaven. Kwa ajili ya kufa kwa ajili ya wanadamu, Mungu naye akamuinua na akamrudisha kwake mbinguni. So today we not only serve Christ because he is there, because he is the Son of God, but we serve Christ because God himself vindicated him, and he as well validated him as the Savior of the world. Point number 2 as to why resurrection and ascension of Jesus is so important. Number 2 is that we have hope for eternal life. As we are celebrating the risen Christ, let us understand that we have hope of eternal life. Na hakuna kitu kizuri kama mtu ambaye ako hopeful. Ukipeleka mtoto shule, huaga na imani ya kwamba huyu nimempeleka standard 1. Labda kuna mwingine ametoka standard 8. Oh, siku hizi ni grade 9. Ametoka standard 8 na kwenda college na kadhalika. Ukimpeleka labda katika mawazo yako, unakuaga ukisema huyu wa kwanza alitoka na E, alitoka na D, hata huyu ninajua atafanya nini? Atafanya vizuri katika maisha yako. You are hopeful ya kwamba your child will do well or will do even better than yule mwingine ambaye amekuweko. That is why tunawasomesha. Otherwise, if we are not hopeful for anything, ungepeleka mtoto shule. Ati ujue huyu kweli kabisa atapata hii. Ai, kweli mama Masi unaweza dhubutu hata kumpeleka hiyo shule. Ukijuaga tu ni hii kabisa. Si hata utasema hii pesa yote kwa nini nimsomeshe? Lakini unakuwaga hopeful ya kwamba mtoto huyu atafanya vizuri na afaulu nini maishani.
Maisha yake.
Na hata ukiona si mwerevu vile, utakuwa unasema na mtoto ambaye amesoma ni tofauti na mtoto ambaye hajasoma.
Hajasoma.
There are opportunities ambazo zitakuja along the way. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
So the resurrection and ascension of Jesus means that we are hopeful of eternal life. Why are we hopeful? We are hopeful of eternal life because Jesus is now the Lord. Jesus is now the Lord. He is the one that provides hope for believers. And we are assured that how he raised from the dead, hata sisi kama siku moja tutakufa, we shall rise again. Na ndiposa tukiwa na our loved ones, tukiwa tunawazika, tunapeanaga tumaini ya kwamba tusiwe kama watu ambao hawana matumaini. Tutulize roho zetu, maana wale wenzetu ambao wanatutangulia Siku moja tutawaona tena. So we are hopeful jinsi Kristo alifufuka, vile vile hata na wao ambao hufa ndani ya Kristo, they will be raised again.
Raise. Amen.
Not only will they be raised again, but they will have eternal life. Bwana asifiwe sana.
Amen.
So as you celebrate Christ, remember that Jesus is our only hope. We are hopeful that Jesus will raise us, and the power that raised Jesus from the dead is the same power that will raise us all, transform our living bodies to glorious bodies. Bwana Yesu asifiwe. Ni wangapi wanasikia kulala? Wangapi wanasikia kulala? Ya tusimame, tusimame kidogo. Tusimame kidogo. I will use the next 10 or 15 minutes na nitakuwa